Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, licha ya kusomea orodha hiyo ya mabondia ambao wako vizuri, wanafanya vizuri kupitia mtandao wa Boxer Record duniani, lakini vile vile katika top 20 niliyokusomea walikuwa wako juu kwa viwango vyao vya ubora kupitia mtandao wa Boxer Record, lakini kwa sasa hawapo mabondia ambao wana majina makubwa, mabondia ambao mpaka sasa wana majina makubwa, mabondia ambao walikuwa wanafanya vizuri sana lakini kutokana na kutofanya kazi au kukaa kwa muda mrefu bila kupigana au kucheza na mabondia wasiokuwa na viwango vinavyoendana na ubora wao, vinachangia na kusababisha wao kushuka kwenye viwango kupitia mtandao wa Boxer Record duniani. Mojawapo wa mabondia hao kuna Selemani Kidunda. Sababu ya kutokuwepo kwenye top 20 mimi naona kwa kukaa muda mrefu bila kupigana. Salimu Mtango, bondia huyu naye ni bondia mwenye jina na wa muda mrefu lakini anashuka kutokana na kukaa muda mrefu bila kupigana. Hayupo kwenye top 20. Mfaume Mapafu ya Mbwa, huyu naye ni bondia mwenye jina kubwa, ni bondia masuperstar katika boxing hapa Tanzania, lakini hayupo kwenye top 20 kutokana na kukaa muda mrefu bila kupigana, kwa hiyo kushuka katika viwango vya ubora duniani na viwango vya mabondia bora kwenye top 20. Kuna Toa Kasim Kiduku, naye vile vile kwenye top 20 hayupo kutokana na kukaa muda mrefu bila kupigana. Vile vile mabondia ambao labda anaweza kawa wamecheza nao ni mabondia ambao hawana viwango vinavyoendana na ubora wake yeye, ili akicheza kama akishinda, ili aweze kupanda kurudi katika viwango vizuri vya ubora duniani na kwa mabondia bora hapa nyumbani Tanzania. Kuna bondia mwingine Nasibu Ramadhani, naye ni bondia mzuri, ni bondia mwenye jina, lakini hayupo katika top 20 ya mabondia bora ya Tanzania. Kuna bondia Francis Miausho, bondia mwenye jina kubwa, superstar sana, naye hayupo katika top 20 kutokana na kushuka kiwango kupitia mtandao wa Boxer Record duniani. Hawa ni baadhi ya mabondia ambao wana majina na ni masuperstar kupitia mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania. Wamefanya kazi kubwa na wamefanya kazi nzuri, lakini hawapo kwenye mtandao wa Boxer Record duniani. Wameshuka viwango vyao vya ubora kutokana na kukaa muda mrefu bila kupigana. Vile vile au wakiwa bado wanapigana lakini wanacheza na mabondia ambao hawana viwango vinavyoendana na ubora walionao wao, vinasababisha wao kushuka kwenye viwango vya ubora katika mtandao wa Boxer Record. Ziko sababu nyingi zinazomfanya bondia aweze kushuka. Mabondia wengi sasa hivi wanapenda kucheza na mabondia ndizi, ushaona mabondia ambao yani wanacheza mechi za kubusti, mechi ambazo haziwapandishi kwenye viwango vya ubora, zinawafanya tu waonekane kwamba wapo bado wanapigana boxing, lakini hawapigani katika boxing kupitia ubora wao walionao. Kwa hiyo mimi binafsi nawashauri mabondia ili muweze kupanda kwenye viwango vya ubora duniani na muweze kufanya vizuri kuendana na ubora wenu mlionao, basi mnatakiwa kuonyesha ubora kwa kucheza na mabondia bora ili uzidi kuwa bora. Haiwezekani wewe ni bondia bora alafu ukacheza na bondia boya. Ya, iko kitu ambacho hakipo. Umeona maana ucheze na wewe bondia bora alafu ukacheza na bondia boya, hauwezi kuonesha ubora wako kupitia bondia boya. Unatakiwa ucheze na bondia bora, ukacheza na bondia ambaye ni bora kama vile wewe ulivyo bora. Bana, nawatakia kazi njema na jitihada zenu zinazofanyika kusema kweli zinaonekana na ni nzuri sana. Mungu awabariki sana, mfanikiwe zaidi katika kazi zenu. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.